Some of them ought to have been arrested if they were not arrested. I think you will remember that I had earlier stated that Bomas of Kenya was a crime scene, and that was way before the results of this election came out. The reason that I said Bomas of Kenya was a crime scene is because as Kenyans were busy waiting for the outcome of this election, the members of this commission, we believe led by Wafula Chebukati himself, were busy tampering and tinkering and manipulating. And lastly, because my colleagues have indicated, lastly, may I say that the results, whatever they are, as we do not know, whether they favor us or they don't, those results have been held in a very opaque manner. We are saying we want to see them. Once we see them, we would want to verify them. Once we verify them, we will be able to know and to tell the Kenyan people, because a result that is not verifiable is not a result. And therefore, that is our commitment. And the chairman had actually assured Kenyans that he will run this process transparently, which he has not.
Is the party chairman, is party leader, opposition candidate coming here?
I will not take questions for now, but we were not in a position to ask our party leader to come before we actually verify the results.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.